Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi ni kwamba Israel imezidi kupigwa katika vita. Ikiwa ni usiku wa kuamkia leo Jumatano, siku ya Jumanne, Israel ilishambuliwa kwa makombora zaidi ya 200 kutoka Iran kulipiza kisasi kifo cha Ismail Haniyeh pamoja na kifo cha katibu mkuu wa Hezbollah kutoka Lebanon, Saidi Hassan Nasrallah. Iran ikafanya mashambulizi na amri ilitolewa na mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Na baada ya shambulio hilo ambalo limepelekea uharibifu mkubwa katika miundombinu ya kijeshi ya Israel baada ya Iran kutageti kambi za kijeshi lakini pia vitengo vya kijasusi vya Israel. Na moja kati ya kambi ambayo ilikuwa ikihifadhi ndege za kivita za F-35 ilishambuliwa vibaya zaidi. Ndege hizo ambazo Israel imekuwa ikipokea msaada kutoka Marekani. Leo Jumatano, Israel ikiendeleza uvamizi wake wa ardhini huko Lebanon ambao imeuanza tangu siku ya jana kuvuka mpaka na kutaka kuingia zaidi ndani ya Lebanon kuwasaka Hezbollah, umekutana na shambulizi kali. Nikupe kitu kimoja ambacho labda ulikuwa na kifahamu au ulikuwa ukifahamu ni kwamba wanajeshi wa Hezbollah, wanamgambo hawa mnawaita, ni moja kati ya vikosi ambavyo kwa upande wa ardhini wana uzoefu mkubwa mno na wana mbinu nyingi sana. Israel imepoteza wanajeshi nane kusini mwa Lebanon leo mchana baada ya kushambuliwa na wanamgambo wa Hezbollah. Lakini hadi hivi sasa navyokupa taarifa hii ni kwamba idadi ya wanajeshi wa Israel ambao wamepoteza maisha kufuatia shambulizi kali kutoka kwa Hezbollah leo imefikia idadi ya wanajeshi 14. Moja kwa moja tuangalie kiundani taarifa hii ambapo Israel imekutana na pigo kubwa kwa siku moja leo ambapo takriban wanajeshi 14 wa Israel wameuawa katika uvamizi wa ardhini wa utawala huo nchini Lebanon. Duru za Israel zinasema siku moja baada ya utawala huo ghasibu kufanya mashambulizi ya kuvuka mpaka katika maeneo ya kusini mwa nchi hiyo ya Kiarabu, yani Lebanon. Tangu kuanza kwa uvamizi wa ardhini wa Israeli nchini Lebanon siku ya Jumanne, takriban wanajeshi 14 wa Israel wameuawa wakati wa mapigano na wapiganaji wa Hezbollah, huku wengi wakiripotiwa kujeruhiwa miongoni mwa wavamizi hao. Sky News Arabia ikinukuu vyanzo vya Israel ambavyo havikutajwa. Zaidi ya hayo, redio ya jeshi la Israel imesema kuwa kikosi cha makomando kilikabiliana na wapiganaji wa Hezbollah katika jengo moja katika kijiji cha kusini mwa Lebanon. Taarifa za jeshi la Israel limesema kwamba mwanajeshi wa Israel ameuawa wakati wa mapigano huko Lebanon. Katika taarifa ya ufuatiliaji, hata hivyo, jeshi la Israel limekiri kwamba idadi ya waliouawa miongoni mwa vikosi vyake imeongezeka na kufikia wanane kwa mchana, lakini hadi hivi sasa idadi imefikia 14. Utawala unaokalia kwa muda mrefu umekuwa na sera ya kutofichua idadi halisi ya wanajeshi waliouawa katika mapigano na kutoa idadi ndogo ya vifo, na hii ni jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara ya kwamba Israel imekuwa ikifeki idadi ya wanajeshi wake ambao wanapoteza maisha. Kando, siku ya Jumatano, Hezbollah imesema katika taarifa yake kwamba wakati kikosi cha maadui cha Israel kilikuwa kinajaribu kuzunguka mji wa Yarun kutoka upande wa msitu, wapiganaji wa Hezbollah waliweza kuwaua au kuwajeruhi wanachama wote wavamizi kwa kulipua maalum kifaa cha kulipuka. Kumekuwa na ongezeko kubwa la ukatili wa Israeli nchini Lebanon ambao ulishuhudia utawala huo ukimuua katibu mkuu wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah katika shambulio la anga kusini mwa Beiruti mnamo tarehe 27 Septemba. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel kote Lebanon tangu mapema Oktoba 2023 imepita alama ya watu 1700 na karibu watu 8770 kujeruhiwa kulingana na data za serikali ya Lebanon. Kujibu, Hezbollah imerusha maroketi na ndege ambazo hazina rubani kuelekea malengo ya Israel. Hii ni taarifa mbaya zaidi kwa Israel ambapo wanajeshi wake wamepoteza maisha. IDF inasema watatu Walikuwa ni kitengo cha Eagles, lakini pia katika hao ambao wamepoteza maisha wengi walikuwa ni vijana wa umri kati ya miaka 22. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.